Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2023. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya 15 hadi ya 20, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mwinjili Marko sura ya 9 aya 22 hadi ya 25. Dhamira kuu ya siku ya leo ni sheria ya Mungu na uhuru wa mwanadamu. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mwinjili Marko sura ya 9 aya 22 hadi ya 25. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake kwamba imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Neno la Bwana. Karibuni katika tafakari. Katika somo la kwanza tunaambiwa kwamba mbele ya Mungu, Mungu wetu ametuambia hivi: mbele yetu sisi tumeandaliwa mema kwa wale ambao tunafanya mema, tumeandaliwa pia mabaya kama adhabu kwa wale wenye kukiuka amri ya Mungu. Lakini twajua wazi kwamba Mungu hapendi tuangamizwe na ghadhabu yake, kwani tumeumbwa na sura ya mfano wake. Sura na mfano wake. Hii tunaipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26. Ndiyo maana basi Mungu, kwa sababu hapendi tuangamizwe na ghadhabu yake, ametupatia amri na sheria mbalimbali ambazo zinaweza kutuongoza ili tuweze kufikia uzima wa milele. Mungu pia ameahidi adhabu kwa wale wenye kukengeuka, kwa maana uhuru wetu sisi uko katika sheria. Ndiyo maana mara nyingi ukimkuta Mkristo labda analalamika akisema, la, sheria za Mungu au za kanisa zinaminya uhuru wangu. Mtu wa namna hii tunapaswa kumshauri, kwa sababu uhuru wetu sisi wa Katoliki kama wana wa Mungu pia upo katika taratibu na sheria mbalimbali ambazo kanisa limeziweka na ambazo Mungu ameziweka, kama amri hizi 10 alizoweka Mwenyezi Mungu. Hii ni pamoja na sheria zote zile ziwe za kanisa au za nchi au za kimataifa, zinapaswa kulinda uhuru wa mwanadamu. Tunaambiwa pia katika Zaburi ya leo, uhuru na uzuri ulioko katika sheria ni kwamba mtu anayezishika sheria anakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, huzao matunda yake kila mwaka na majani yake hayanyauki. Maana yake ni kwamba atendaye haki anakirimiwa neema na baraka nyingi katika maisha yake. Lakini pia tunaambiwa ubaya wa kutozitii sheria na kanuni za Mungu ni kukosa thamani mithili ya makapi yanayopeperushwa na upepo. Hii tunayakuta katika Zaburi ya kwanza aya 6. Na hivyo basi, kulingana na nilivyosema hapo mwanzo, uhuru wa Mkristo upo katika sheria na taratibu za kanisa. Kwa hiyo Mkristo usipozitii amri na sheria za Mungu unakuwa ni mtumwa wa Shetani. Na katika somo la Injili tunaambiwa kwamba yeyote anayetaka kumfuata Kristo ni lazima ajikane mwenyewe. Maana yake ni nini? Jibu hapa tunalipata katika rejea ya vifungu vya Biblia kama ifuatavyo. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 17 aya 9, Inasema, moyo una ugonjwa wa kufisha, ni mdanganyifu, nani awezaye kuujua? Pia tunakuta katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 15 aya ya 19 kwamba kinachomtia mtu unajisi ni kile kinachomtoka moyoni, yaani tamaa mbaya, uzinzi, uasherati, uongo, ugomvi na kadhalika. Kwa hiyo basi, cha maana hapa tunachopaswa kufanya ni kuitazama mioyo yetu imebeba mambo gani. Lakini tunaambiwa kwamba Yesu anatoa uhuru wenye kuonya kwamba yeyote anayetaka kuiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ataisalimisha, na yeyote atakayeiangamiza nafsi yake ataiangamiza. Kwa maana tukiyashika mapenzi ya Mungu tunakuwa salama, lakini tukiachana naye tunaiangamiza nafsi zetu. Yesu anatuachia swali kubwa hapa akisema, yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu mzima kama akiangamiza na kuipoteza nafsi yake mwenyewe? Hili swali ni la muhimu sana katika maisha yetu sisi wa Kristo, kwamba sisi wa Kristo ni lazima tukumbuke sababu ya kuumbwa kwetu ni kupi. Tuliumbwa kwa sababu tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie na mwisho tuweze kufika kwake mbinguni. Na hivyo basi, katika safari yetu hii ya hapa duniani ni ya kupita tu, sio ya milele. Kwa hiyo basi tunapitia mahangaiko na taabu mbalimbali kama tunavyoonyesha katika kifungu cha Injili hii ya Luka sura 9 aya 22 kwamba imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na siku ya tatu kufufuka. Hivyo basi, na sisi katika safari ya hapa duniani tunalinganisha haya mateso mbalimbali tunayoyapata na ya Kristo aliyoyapata, na siku ya tatu alifufuka. Na hivyo basi, kwa kuwa Kristo alishiriki ubinadamu wetu akatuonyesha mfano mzuri kwa kufufuka kwake, nasi basi kwa ubatizo tunashiriki mateso na kifo na ufufuko wake. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Frateli Francis Pascali kutoka Jimbo Katoliki la Singida, ninayesoma mwaka wa kwanza katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Jimbo Katoliki la Dar es Salaam.